Naam, naitwa Mulume kutoka JULISTAH TV na leo tena nimeweza kutupeleka pande ya Githurai 45 na hapa tunao wazazi. Ningetaka tusikie kana kwamba aidha wamepeleka watoto shule juu tunajua ya kwamba leo ndio siku ya shule kufunguliwa, tujue kama wamepeleka watoto wao ama bado wanategea juu ya vile uchumi iko. Asante, naitwa Kelvin Mulume, nimetoka JULISTAH TV. Ningeomba mtuelezee kwa ufupi kama nyinyi kama wazazi mmeweza kupeleka watoto wafungue leo ama mnawapeleka lini?
Kusema tu kweli, mtoto wangu ako grade 8 na grade 8 walikuwa waripoti leo, na kwa sababu ya hali ya maisha vile iko gumu, nimemwambia akae nyumbani kwa sababu sina vitabu, sina uniform, sina viatu. Amekaa tu nyumbani mpaka maisha irudi chini, kwa sababu ikisiporudi chini hatujui pahali tutapeleka watoto wetu. Ni kugumu, kusema tu kweli ni kugumu, hakuna pesa. Mtu ambaye ni wa jua kali kama mimi, pesa anatoa wapi? Hakuna pesa, vyakula ni gumu, hali ya maisha ni gumu. Sasa mtoto wangu afadhali akae tu nyumbani, hata kama ni kulima alime, tupate pesa.
Pia hapa kuna mzazi mwingine pia, ningeomba tu kwa ufupi pia watuelezee wako wameweza kurudi ama bado unategea?
Ukweli ni kwamba watoto walikuwa warudi shule leo, lakini hawakuweza kurudi kwa sababu zile vitisho na mikakati imewekwa na shule, lazima mtoto aende na wangu kwanza ni wa junior secondary. Sasa ukiangalia anaenda na uniform mpya, anaenda na vitabu, vitabu unanunua. So ukiangalia hiyo mambo unaona hata hakufungua, lazima angekaa nyumbani kwanza mpaka uone vile mambo utajipanga, juu hata pesa hakuna. Hata kama uko na fees hauwezi ingia kama hana uniform. So hii mikakati serikali inafaa iangalie, ione vile mambo itakuwa. Hii mambo ya junior secondary ati uniform mpya, vitabu ndio hizo. Hata ukiangalia hapa, kama hapa tumekuja kubadilisha, hawa ni watoto ambao hata vitabu ni bei ghali sana. So hali ya maisha imekuwa ngumu mpaka tunaona wazazi, sijui watoto sasa vile tu kama huyo mwenzangu amesema, aidha tu watoto wawache shule tuanze kuwapeleka, na tena itatusumbua kama wazazi. Watoto wasipoenda shule wataanza tabia hapa na kule. So sisi kama wananchi tunaona mambo ni magumu na mambo imetupeleka vibaya sana. Serikali iangalie hiyo maneno kwanza. Hiyo mambo ya junior secondary inatufinya sana. Afadhali mtoto akae na ile uniform ya kitambo, vitabu wasituwekee hizo ngumu, at least wasaidie, kwa sababu mambo ni mabaya na ni magumu. Asante.
Okay, tunaona hapa hii ni duka la vitabu. Naona uko na vitabu tofauti tofauti, naona kuna vitabu tofauti tofauti, kuna zile kubwa, kuna zingine naona ni mpya mpya kama hii kitabu, naona hii kitabu ni mpya. Ningeomba tuelezee, utuambie kuwa nini inasababisha uuze vitabu mpya na vitabu mzee?
Ile kitu inasababisha niuze vitabu mzee ni kwa sababu bei ya kitabu mpya ni ghali sana. Kama kwa mfano niko na kitabu ya Mental Mathematics ambayo ni ya 8, inatoka 920, lakini mzee inakuanga 400. Sasa ni afadhali tuuze hii ya 400 kuliko tuuze ya 920. Na wazazi wanafurahia sana kununua hii cheap. Ndiposa tumeona biashara yetu tuweke vitabu mzee. Yule mzazi alikuwa na vitabu ya standard 2, anatuletea ya 2, anachukua ya 3, analipa tu gharama kidogo. Bado tunaangalia ile hali ya maisha, ikiwa nomo ni sawa, ikikosa kuwa nomo sawa, hata tujui tutaenda wapi duniani. Maisha ni gumu jameni.
Okay, naona hapa sioni kitabu ya hii Junior Secondary School. Unaweza niambia kwa nini ama kwa nini hauna vitabu ya Junior Secondary School? Unasikia Junior Secondary School ndio ambayo iko na gharama kubwa ukikompare na hao wengine.
Kusema tu kweli, si ati hakuna vitabu ya junior secondary, lakini bei ya kitabu mpya kwenda kwa duka kununua ni bei kali. Sasa tunagharimu pesa mingi kwenda kuchukua hiyo kitabu mpya na kubadilisha na mzee naye inaleta gharama. Kwa hivyo wazazi wanaangalia kama uko naye anakutuma kitabu moja moja. Kwa hivyo inakuja hiyo mpya inakuja na oda. Akipata pesa kidogo anakuja anakujia moja anakuambia niletee Mental Math, niletee Active Mathematics, tunabadilishana na ile yake ya 7. Kwa hivyo inatugharimu sisi wenyewe kurudi kwa mfuko kwanza ndio tuletee mzazi hiyo mpya. Na ndiposa unaona hakuna vitabu mingi mpya. Kwanza mzazi atulipe kama ako na pesa, tukimletea ndio sasa tunabadilishana.
Okay. Hii nimewahi kusikia ati serikali ndio huwa ina provide vitabu vya masomo. Unaweza niambia huu mwaka ni vile serikali itaki kugharamia vitabu ama sindeko wapi?
Kusema kweli, kulingana na vile ulisikia mikakati ya elimu imewekwa, Ni kama hakuna pesa. Serikali yetu imekuwa ikitutangazia kwamba hakuna pesa. Kila wakati wanasema hakuna pesa. Kama hakuna pesa jamani, wanaweza leta vitabu? Hakuna, hawezi leta vitabu. Wanaweza facilitate mambo mengine ya shule, wanaweza jenga darasa. Ndiposa unaona sasa wana subject wazazi wote waende wanunue vitabu. Wale wana uwezo watanunua, wale hawana uwezo basi watoto wao watarudi bila vitabu. Kama vile umeona leo hawajaenda shule. Meaning hata wakikosa pesa ya kuwapeleka shule, hata vitabu hakuna kuuza. Mambo iko namna hiyo.
Okay, ni ujumbe gani ungetaka ufikie serikali kwa vile tunaona wazazi wengi ni kulia wanalia. Wazazi wengi ni kulia wanalia. Ni ujumbe gani ungetaka ufikie hii serikali?
Sasa ile ujumbe ningetaka ifikie hii serikali ni kwamba wapunguze bei ya vitu, wapunguze gharama ya maisha. Wasipopunguza gharama ya maisha ni kama kusema ya kwamba wanataka kuua watu, kwa sababu vyakula iko juu, vitabu iko juu, uniform ndio hiyo, na walikuwa wametudanganya kwamba ati hakuna kusona nje, sijui hakuna kupeleka kwa shule, ndio hiyo iko juu. Kila kitu, hali ya maisha imeongezeka. Kama hakutakuwa upungufu wa hali ya maisha, then hakutakuwa na maisha duniani. Ni kama wanaua wananchi. Kwa hivyo ningetaka serikali ituangalie na macho yote mbili. Ikituangalia na macho yote mbili, ipunguze gharama ya maisha. Gharama ya maisha isipopunguzwa, basi ni kama hatunahama Kenya. Hiyo tu ndio naweza ambia serikali, punguza gharama ya maisha. Kama hakuna upungufu wa gharama ya maisha, then tuambieni tukufe tu jamani, kwa sababu hakuna maisha Kenya. Hakuna maisha Kenya. Afadhali niwaambie ukweli, serikali Ruto wetu, hakuna maisha Kenya.
Na nikiripotia runinga JULISTAH, naitwa Kelvin Murume.